Of course cha kujifunza ni kikubwa hasa kwa timu kama Simba ambao na wenyewe walikuwa kwenye mashindano. Of course kwanza tuwapongeze wapata tuzo ya mashabiki, sio mashabiki bora kwenye mashindano, wamepata mashabiki wa Simba Sports. Yes, lakini kwa maana ya kwenye kile ambacho kimetokea kwa mwisho wa siku Mamelodi wametoa ubingwa. Kwa Simba of course kuna kitu ambacho wanapaswa kujifunza, sawa, na ambacho wanapaswa kujifunza ni kwamba kwenye mafanikio hakuna shortcut. Hapa huwa tunaelezana vitu vya uongo lakini kwenye mafanikio hakuna shortcut, na tuwekeze hasa kwenye sayansi ya football yenyewe, na kama kweli mtu anataka kupita kwenye zile njia za kisayansi za mafanikio ya mpira, hamwezi kuanza kuongopeana ongopeana, umeelewa? Mtaelezana uhalisia na mtafuata ile misingi. Kwa mfano tumekuwa tukiona namna ambavyo Mamelodi wanaamini mabenchi ya ufundi, na mimi nimekuwa nikiamini kwamba consistency kwenye technical bench ni moja kati ya njia sahihi kama a football team, timu ya mpira wa miguu inataka kufanikiwa. Umeelewa? Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na Simba, juzi tu hapa wametoka kufukuza kocha. Tuko tunazungumza kwenye ndani ya hii misimu miwili Simba wamekuwa na coaches wangapi? Wanne. Sawa.
Hii tuzo ambayo amepata mashabiki wa Simba kuwa mashabiki bora, kuna kitu chochote ambacho kitaongezeka kwa upande wao?
Mashabiki
Kinawaongezea kama klabu, kama kwa ujumla ni kama klabu pamoja na mashabiki, kipindi hiki ambacho hawako sawa.
of course, hasa nyakati hizi wakiwa washakula mkono.
Ina msaada gani?
Inapoza, unajua.
Kupoza tu, Kwa hiyo inapoza, ina msaada, inapoza.
Si ndio? Inapoza. Yeah.
Kamanda,
Haina msaada wa moja kwa moja, lakini unajua mashabiki wana nafasi yao katika football. Unajua mashabiki ni alama ya timu katika football. Ndio maana ukimsikia kwa mfano mtu kama Pep Guardiola, Jose Mourinho, Sir Alex Ferguson wakiwa wanaiongelea atmosphere ya Anfield au Arsene Wenger, wanakwambia Anfield sio kama sehemu nyingine yoyote ulimwenguni.
Yeah.
Kumaanisha ni mashabiki, sio kwamba kuna mchawi
Kwa hiyo ina msaada, haina msaada
katika kuibrand timu, kuifanya Simba ijulikane, kuwafanya mashabiki nao wajihisi kwamba ni sehemu ya klabu to some extent.
Na of course moja kati ya vitu ambavyo vimechangia hata uzinduzi kufanyika Tanzania.
This is just branding.